Biblia haijawahi kuagiza popote kwamba sadaka fungu la kumi, walaji, wapokeaji, walaji ni wachungaji au wahubiri.
Okay.
Ndio.
Na hii issue kuna mtumishi mwingine ambaye amefanya hichi kitu usiku chache nyuma, anaongelea kuhusu sadaka kwamba wachungaji wamekuwa wezi wa sadaka. Hakuna mamlaka ya mchungaji kula sadaka ya muumini. So hii nataka wewe utuweke sawa. Wachungaji mnaruhusiwa kuzila sadaka za wanazotoa waumini au kuna namna inabidi ziende? Maana yeye mantiki yake ni kwamba mnawaibia, huo ni wizi, ni utapeli. Sadaka ya muumini hairuhusiwi kuliwa. So hiyo wewe unaiongelea vipi?
Kinachofanyika ni uporaji, ni ubabe, ni wizi.
Sadaka, watumishi wa Mungu kula sadaka ni haki yao kabisa, sababu Mungu alipowaweka hayo ndio malipo yao.
Kinachofanyika ni wizi kama wizi mwingine kwa wachungaji wahubiri, kula fungu la kumi, kula sadaka,
Madhabahuni kwa madhabahuni, yani hakutaka sasa mtumishi wake akaanza kwenda kulima. Sasa akaenda kulima mchungaji, ndio kaenda kulima au kaenda kufuga ng'ombe. Sasa kazi ya Mungu anafanya naye.
Kwa mchungaji kula sadaka ni halali, sio wizi, sio nini.
Hakuna cha wizi, sababu Mungu amewawekea kabisa tena uhalali mpaka sehemu ile ya 10.
Maana oh, mnapenda, nataka nijue hizo mnapokutana na hizo comment sometimes, mnakula sadaka wezi, hey, huwaga mnaichukulia vipi? Yani maana kuna sometimes mtu anapita, wanataka kufanya kazi hao, wanataka sadaka, hey, huwa inakuja vipi?
kujimilikisha, kuona wao ndo wenye navyo wa kuvitumia peke yao, wana uhalali wa kujaza matumbo kwa kupitia hivyo, na wanajisifu kabisa, tunapewa sadaka ili tuzile. Ndio maana matumbo haya, ukishapenda fedha ambayo hujaifanyia kazi halali, hukosi kuua, hukosi kuwaua walio na fedha hiyo ili uipate.
Yaani sasa piga mahesabu za mchungaji wako, unakutana naye garage. Watu mnatengeneza, mnapiga spana garage ya pastor wako. Wewe chukua tu hapo tu uone kitu kinachoendelea.
Hiyo mbaya.
Utukufu wa Mungu ule unaondoka wote.
Unaondoka mbaya, pastor tena tuko naye mchungaji, yes.
No. Yuko pale anabeba zege ndo anatuma pastor, beba hivi, fanya hivi, hivi na hivi. Utukufu wa Mungu unaondoka. Ndio maana Mungu aliondoa akawatenga.
Na hapo tena kwa jina lako Medadi, hey.
Mungu aliwatenga makusudi kwa ajili hiyo ili wapate kuheshimika. Unaona? Sadaka kweli haziendi hewani. Wanakula pastors, lakini sio tu kula. Unajua tunafika kwenye kula kula kula, hapana.
Na hiyo ndio imekuwa
Ndio unaona makanisa yanajengwa hadi sadaka.
Nataka nikujulishe kazi ya uhubiri sio kazi halali ya kukufanya wewe upate fedha, utajiri, aidha kwa kuuza mafuta, kuuza maji, watu kusukuma injili, kutoa michango, kutoa sadaka na vitu, fungu la kumi na vitu kadha wa kadha. Sasa
Hapo tulipo tumekaa ni sadaka, viti vya sadaka. Watu hawaoni hivyo, wanaangalia tu pastor anakula na sio anakula tu, angalia kula tu, ngejenga kanisa hili, ngejenga kanisa hili, ngejenga.
wanaona anakula. Hamna.
Usingejenga. Usingenunua vitu, usingenunua sababu zote ni sadaka.
Yes.